Serikali imetekeleza miradi ya kupunguza msongamano wa magari na foleni katika majiji. Tumekamilisha mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili kilomita 20.3 Mbagala, mzunguko wa bandari Bendera Tatu, alafu Bendera Tatu Kariakoo, Sokoine Zanaki, barabara ya Kawawa na barabara ya Morogoro Magomeni. Na tunaendelea na utekelezaji awamu ya tatu ya kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto ambayo imefikia 80% na awamu ya nne ya kilomita 30.1 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta ambayo imefikia 22%. Miradi hii itakapokamilika itaongeza ufanisi na tija. Tunaendelea kushughulikia changamoto na kasoro zilizopo katika mradi huu ili wananchi waweze kunufaika ipasavyo na usafiri huo. Mheshimiwa Spika, serikali pia inaendelea na ujenzi wa barabara za mzunguko wa nje Outer Ring Road katika jiji la Dodoma yenye jumla urefu wa kilomita 112 ambapo utekelezaji kwa awamu zote mbili umevuka 80%. Vile vile serikali inaendelea na upanuzi wa barabara kuu za Tanzam sehemu ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia mbili kuwa njia nne ambapo ujenzi umefikia 23.5%. Miradi hii yote inaenda kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viwanja vya ndege, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Nduli mkoani Iringa. Vile vile inaendelea na ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Musoma ambapo ukarabati umefikia 58%. Kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ukarabati umefikia 60%. Kiwanja cha ndege cha Shinyanga ukarabati umefikia 80%. Kiwanja cha ndege cha Tabora ujenzi umefikia 93%. Kiwanja cha ndege cha Kigoma ujenzi umefikia 20% na kiwanja cha ndege cha Geita ujenzi umefikia 80%. Aidha, ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato hapa Dodoma, sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege, yani runway, barabara za maungio taxiways na maegesho ya ndege umefikia 87%. Sehemu ya pili inayohusisha ujenzi wa jengo la abiria, jengo la kuongozea ndege, kituo cha zimamoto, kituo cha hali ya hewa, ujenzi umefikia 53.2%. Miradi hii itafungua zaidi anga la Tanzania, kuchochea shughuli za kiuchumi na kuongeza fursa za biashara ikiwemo mazao ya mboga mboga, matunda na maua.